Yes, bwana, leo tuko na Roja, nataka tupige story kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baina ya ndugu yake bwana, rafiki yake DC wa Instagram bwana Mwijaku. Mwijaku kazua balaa kwa Instagram bwana. Mwijaku anagombaniwa bwana.
Kwema, nimeona mambo kwema ndugu yangu. Mambo yameviwa taharuki na mambo yamekuwa makubwa sana kwenye social media. Kila mmoja anazungumza lake na hakuna mtu ambaye asiona the clip na kila mtu kaziona. Na mambo yaliyotokea ni mimi kwangu mimi nataka kurudi kwenye swala la kumdhalilisha tu yule binti na wale wenzake ambao walikuwa wanamdhalilisha. Ni jambo, sio jambo sahihi, ni jambo ambalo halitaki kwenye jamii. Ni kitu ambacho cha kumpiga na kumdhalilisha na kumvua nguo na vile zimekuwa kubwa. Kwa hiyo ni jambo hata kama zimetokea. Unajua mjini watoto mjini wanatafuta hawa hususan wa chuo chuo wanatafuta tafuta. Lakini sasa kitu kama kile cha kumfanyia mwenzenu kama kile na kumzaa kwenye jamii, jambo ambalo kwa mimi si sahihi kabisa na jambo ambalo haitakiwi.
Watu pia anasema kwamba naye pia market tumeona mwenye dhamana ya kupinga unyanyasaji mama yetu Waziri Gwajima amesema kwamba sheria itafuata mkondo wake, kwa hiyo serikali ina mkono mpana, kwa hiyo watahakikisha kwamba wale watu watatafutwa, watahojiwa, lakini pia lolote linaweza tokea. Yeye kasha kama yeye mtu ambaye anahusika kupinga amelikabidhi kwa jeshi la polisi, kwa hiyo kuna namna ambavyo sheria itafuata. Watu pia wakatamani kwamba pia naye DC Mwijaku akamatwe kwa sababu alitaka kusababisha kitu ambacho kingekuwa hatari kwa yule mtu ambaye amefanyiwa. Kuna clip ambayo inaonyesha kabisa walitaka kumchoma pasi, lakini mwisho wa siku ile dada akashika kisu akasema mimi najiua. Maybe labda angetokea angejiua, it means kwamba ingekuwa ni mauaji. So far pia naye pia katika hali fulani Mwijaku ingemweka katika mazingira matata. Pia unazungumziaje Mwijaku hiyo nteke ambao watu wanasema kwamba Mwijaku pia naye ashikiliwe, ahojiwe, na pia kama sheria basi ifuatwe pia kwa Mwijaku.
Kwanza nimefurahi kusikia wenye dhamana wenye nchi wamesema watachukua mkondo wa sheria. Ina maana wale watu lazima watafutwe na wahojiwe kwa nini wafanye kile kitu kama kile. Unajua unapotaka kwenda kumzuru mwenzako kama vile ni jambo la hatari. Kama hivyo wanavyosema ni mtu ambaye walichukua pasi wataka kumchoma nayo ile pasi. Ina maana yule binti akawahi kama vile kutaka kuchukua kisu fanya kujua. Wale ndio maana wakafanya nini, wakaogopa. Lakini sheria yetu ya Jamhuri wa Muungano lazima kama hivi ilivyoamua kuchukua mkondo wake. Na kingine lazima wajue source ni nini. Kwa nini yale mambo yametokea na nani ambaye aliyesababisha yale mambo. Kwa hiyo ndio kwa tunaenda kwa sasa, kama yeye kasababisha hicho kitu na wale binti watakavyohojiwa kisheria na utaratibu, lazima naye Mwijaku naye afanye nini?
Asababisha Mwijaku.
Akamatwe. Lazima naye ahojiwe kwa ni ili kubalance ile kile kitu historia inaendaje. Kwa sababu wale mabinti watavoshikiliwa na polisi wataelezea tukio zima, na kama kuna mtu nyuma hapo mtu anahusika na pia watasema. Ndio kitu kipo hivyo. Na kama kweli DC naye atakiwa pia achukue naye ahojiwe. Na hii sababu gani? Waelewe. Sababu haiwezekani mtu akaenda kumfanyia tukio kama lile bila kuona na sababu nyuma. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo wao mabinti wakichukuliwa, akihojiwa na Mwijaku naye atakuwa naye achukuliwe na ahojiwe. Sababu kasababisha kitu cha hatari. Ni binti wetu kwa mfano, je, the way ile binti angechukua kisu angejiua. Kwa madhara angekuwa makubwa zaidi yani kwake yeye na hata wale ambao waliohusika kwenda kufanya kitu kama kile. Kwa hiyo sheria zipo, utaratibu upo. Kwangu mimi nasema DC amekosea na DC na lazima naye pia ahojiwe. DC
Kwa hiyo Roja, wewe unataka DC akamatwe.
lazima ili usionee wale madada wafanya kile. Wale pale watasema nani ambaye aliye watuma. Hiyo serikali ina mkono mrefu sana. Ikitaka kukuhoji wewe vizuri na kwa utaratibu, wewe yote utafanya nini? Utaelezea. Utazungumza tu. Yaani sosi, chanzo, sababu mpaka mmefikia hatua kama ile. Kwa hiyo wakifikia hatua hiyo, DC naye lazima naye akamatwe. Lazima naye ahojiwe. Lazima naye pia aelezee kuhusu ile tukio lile lilivyo. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatokea, si mambo ya jamii yetu ya Tanzania, kitu kama kile ambacho kila mtu kakiona. Lakini mimi naamini serikali yangu ina mkono mrefu, na serikali yangu inaweza kutenda haki, na maana haki itafanya itapatikana. Kama haki anao yule dada alotendewa itaonekana, kama haki anao au alotumwa na huyo nyumba DC na kikamatwa naye itaonekana. Kwa hiyo mimi nasema hivi, tuachie Jamhuri ya Muungano wenyewe watakavyoamua bwana.
Mtu kama Mwijaku bwana, jambo linatokea kama hili.
Mwijaku ni mtu ambaye anasifika kwa kusema sana ndoa za watu, yani sana sana sana. Kama juzi kati hapa kamwandama sana Danieli Mzungu, tena sana sana, akamwambia mzungu una lolote, mzungu unui vijola, mzungu binti hata hela kwenda kumpa nini una, yani kamwandama sana mzungu mpaka mzungu hajajibu. Lakini mzungu baada ya kutokea haya na naye kajibu, akasema huyu mtu mimi anatukana sana, anaanzisha sana, lakini leo yametokea kwenye upande wake yeye. Kwa hiyo Mwijaku ni mtu ambaye akiona kuna tatizo fulani la mtu kwenye masuala ya uhusiano, anaingilia sana kwenda kutaka hivi kwenda kuelezea kama yeye ndoa yake familia yake inaendesha vizuri. Unajua hii mitandao ambayo tunaona mtu anatoka kwake kamletea perfume mke wake, sijui zawadi huwa sijui kitu gani, sijui katoka zake sijui Dubai kitu fulani. Hii vitu ambavyo kwenye social media tu, lakini ndani ya yule familia yake huwezi jua wanaishi vipi, ili kuzuga watu na kuona watu labda yeye ajitangaze kama DC ama anajua kuongoza watu kwenye masuala ya mapenzi, lazima naye ajionyeshe. Kwa hiyo kwangu mimi nasema siku zote wanasema malipo yapo hapa hapa duniani. Yani wewe ukitenda mabaya kwa wenzako na ukifurahia wenzako mabaya ambayo wanafuata, na Mungu naye anarudisha kwako yeye, kwake yeye. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mstaarabu wa kusema ndoa fulani huyu akae na wanawake si nini, yani kumsamanga mtu, lakini leo sasa kwa jambo lilipitia kwake yeye mwenyewe DC.
Wanasema Mwijaku ni mara yake, ni kawaida yake nazungumzia. Tuliona kwa Menina video zake bwana, vitu na hivi. Sasa hivi imetokea tena hii. Kwa hiyo ni kawaida kama Mwijaku. Hii pia kwa mtu maarufu mwenye wadhifa kama Mwijaku, kwa sababu Mwijaku ana endorsement nyingi tofauti tofauti kubwa sana. Situation kama hii imetokea ni kama vile watu wasema kwamba Mwijaku anajipunguzia max kwa mabosi wake ambao wamemwajiri atangazie bidhaa zake, vitu kama hivyo.
Kwanza unapunguza brandi na kwanza unapunguza heshima, na vile vile kuna makampuni ambayo yamekupa dhamana kubwa ya kuwatangazia vitu vyao. Wanaona vitu kama vile unavyofanya, na maana kuna hata wale watu wako karibu unakuona kama wanakuona kumbe huyu mtu kwa ajili ya impact yake na watu kumjua na hii, na kumbe kuna nyumba anaofanya vitu ambavyo havieleweki kweli. Kama unavyosema ishatokea kama haya nyuma na Menina kama haya yakaenda baadaye yakafunikwa, mambo yakafanya nini, yakaisha. Kwa hiyo vitu ambavyo DC anavifanya sana, hajaanza leo, hajaanza jana. Yeye kazi yake kusema wenzake tu. Akisafiri kina Baba Levo kina sijui wapi huko, anasema huyu bwana anachiti huko nje, anampaka mwenzake na ili kina Baba Levo, yani kumbe yeye nyuma naye kumbe kuna mambo yafanyi anafanya hii kujikinga kwa mke wake. Kwa hiyo nasema nataka kuambia hivi, umaarufu na watu kujua na watu kukudhamini kwa vitu vyao, unatakiwa uvilinde sana na uwe navyo makini sana. Unajua leo watu wanakupa vitu vyao uvipromo na uvitangaze, ina maana wanakuamini. Watu wanaamua kukusafirisha kwenda sehemu mbalimbali ukatangaza vitu vyao, ina maana wanakuamini. Sasa leo unakwenda kitu kama hiko kupitia jina lako au maarufu wako, kiukweli unajishushia heshima yako na unajishushia brand yako na unashusha hata wale mabosi zako vile vile na pia wasikuamini. Kwa hiyo kwangu mimi kwa DC ni jambo ambalo kalikosea, ni jambo ambalo anatakiwa atengeneze impact nzuri kupitia jina lake ambalo tayari kashajitengenezea. Ina maana kuna watu wengi wanamwamini, watu wa viongozi, wafanya biashara, na kuna jamii nao vipembeni inamwamini. Kwa hiyo matukio haya mawili sikishafanya. Lile la kwanza lile ambalo lilitokea likafunikwa likapita, hii nalo lile limetokea. Wakati ile bado ni la moto. Ina maana Jamhuri ya Muungano liko chini ya serikali. Kwa hiyo kwangu mimi nasema mtu yote ambao una jina kubwa, jaribu kutumia jina lako vizuri ili maisha yako yaende vizuri. Hata watu ambao wanakuamini waendelee kukuamini, waendelee kukupa vitu vyao ili watangazie.